NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mazingira ni maeneo yote ambayo yametuzunguka, na sisi tukienda kwa njia moja hadi nyingine, na sisi tunaweza tukawa ni mazingira. Kwa hiyo mambo yote yaliyotuzunguka ikiwemo binadamu, wanyama, miti, hewa, yote ni mazingira, udongo, ardhi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uchafuzi wa mazingira ni kuweka uchafu au kuweka kitu ambacho hakistahili katika sehemu, yani sehemu unaweka kitu ambapo hakistahili kukaa hapo. Hiyo inakuwa moja kwa moja ni uchafuzi. Kwa mfano, mimi nina mbolea, ile mbolea nikaichukua kwa wingi nikaenda nikaitumbukiza mtoni au kwenye chanzo cha maji, nitakuwa nimechafua mazingira. Japokuwa mbolea ni kitu kizuri, maji ni kitu kizuri. Kwa mfano, nina mafuta, petroli au oili, nikienda nikimwaga ardhini nitakuwa nimechafua mazingira. Yaani unaweza ukachafua ukaharibu mazingira, au unaweza usichafue pia ukaharibu mazingira. Kwa mfano, unapochimba mawe, kokoto, yani madini hata madini ujenzi, madini yoyote katika eneo ambalo halijapangwa kwa kazi hiyo, unaharibu mazingira moja kwa moja. Chanzo kikubwa ni shughuli za binadamu, aidha viwanda, uchimbaji, kilimo, yani shughuli zote zinazoleta maendeleo zinaharibu mazingira. Lakini zitakapopangwa zinaweza zikapunguza ule uharibifu. Kwa mfano, hapa tunafanya tathmini ya athari kwa mazingira, miradi ambayo inapendekezwa. Kwa mfano, unataka kuchimba madini, tutakapofanya tathmini ya athari kwa mazingira, tutahakikisha tunaweka maoteo au makadirio ya athari na nini kifanyike kuzuia zile athari au kupunguza zile athari. Kwa hiyo tunapanga kabisa, unapochimba hapa, baadaye ufukie, urudishie, shughuli nyingine ziendelee. Au unapolima hakikisha haulimi kwenye vyanzo vya maji ukakausha vyanzo vya maji. Au unapojenga viwanda hakikisha unaweka vizuri au usimamizi wa maji yanayotokana na uzalishaji wa viwandani na vitu kama hivyo. Mazingira yanapoharibika, tunakuwa na uzalishaji mdogo wa chakula, labda kunapokuwa na ukame. Tayari unakuta binadamu anapokosa chakula mwili wake unapata shida, hata kinga ya mwili inakuwa inapungua. Pia tunapochafua mazingira, kwa mfano tunapomwaga maji machafu ovyo, tunapomwaga takataka ovyo, tunasababisha mazalia ya wadudu na kuleta magonjwa ya milipuko kama kipindupindu, magonjwa ya matumbo na kuhara na vitu kama hivyo. Uchafuzi wa mazingira lazima wote sasa tusiwachie serikali. Sisi wananchi wote, kama sheria ya mazingira inavyosema, kila mwananchi ana haki ya kuishi kwenye mazingira safi na salama, na pia ana wajibu wa kutunza mazingira. Kwa hiyo wote tuchukue wajibu wetu wa kusimamia na kutunza mazingira, tusiachie serikali peke yake. Tujitahidi kulinda vyanzo vyetu vya maji, tusikate miti ovyo, tuendelee kupanda miti kama viongozi wetu wanavyosisitiza, na sisi wenyewe tunaona sasa hivi kuna kampeni za soma na mti, watu wanahimizwa kupanda miti. Sasa hizi kuna mradi wa kuuza hewa ukaa, watu wanapanda miti. Yaani ile yote ni kuhimiza upandaji wa miti ili kusaidia hewa ukaa inyonywe sana na miti, kupunguza athari za kimazingira.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.